Standard Media Group journalist and videographer Rashid Idi died after a short illness at a hospital in Nairobi. Colleagues from Citizen TV, KTN and NTV joined the bereaved family at Masjid Salam in Karanja, Kibra for prayers before the body was transported to his home in Malaba, Bungoma. Rashid had a career spanning over 2 decades, during which he served at Royal Media Services and later KTN. His colleagues described him as a diligent professional who was deeply passionate about his work. He has left behind a widow and 3 children.
I'm shocked beyond words, beyond understanding. Just one day, a very hard headache on him, and he's gone. Rashid is my loving husband. We have lived for more than 25 years. We have 3 beautiful children, and he has been a devoted husband, always spoiling me with whatever good that he has.
Rashid amekuwa mchapakazi, wengi wanajua, mtu anajua kuishi na watu, sijaona shida yoyote kwa kazi. Amekuwa hata mpaka juzi tulikuwa na yeye tarehe 23 akiwa pale job, hata alitakana ingie tarehe 29 kwa new shift. So kwa hivyo kulingana na utendakazi, yeye ni mtu ambaye anajua kazi na anajua kuishi na watu.
The one who trained me. So when you get your teacher passing away, ni huzuni sana, ni huzuni kubwa, lakini yote ni Mwenyezi Mungu alimtupea na ni Mwenyezi Mungu amechukua. So letu sisi kama wana colleagues ni kumwombea roho yake ipumzike kwa amani. Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, na tuombee family, watoto wake, jamii yake yote.